Yes bwana, tuko na Samofi mzee, nakwaje?
Safi.
Hivi ulishai kuwaza kwamba kwenye haya maisha kuna watu kwa namna yote hata wanapoachana huwa wanarudiana hata kama ilikuwa ni ugomvi wa vita?
Ya, yapo.
Ushawazaga hiyo kitu?
Ndio maana yake.
Sawa. Nimekuuliza hivi karibu kwa sababu wewe na Kajala ni washikaji sana.
Ah, sio kiivo, ila ni washikaji.
Familia.
Familia, ni familia tunakutana kuna event mbalimbali, kifamilia hapo.
Kuna tangazo sisi tumeliona kwa Mwijaku tarehe 15 na mwezi wa 12, Leaders pale. Best couple in town kuna Korinyo za ndani. Wamerudiana.
Hiyo hapana, ila tangazo na mimi nimeliona. Tangazo nimeliona kwa masuala kama marudiana, mimi hapana sijui hilo kusema kweli.
Utamani kuona wamerudiana.
Kama wamependana marudiana, si maisha yao fresh tu. Sisi tupo kwa ajili ya kuwa support.
Sema kama wameendana, ila binadamu wanatia midomo sana.
Ni kweli kuna ile kuendana, mimi hata mimi ile couple nilikuwa naipenda sana.
Au tatizo kama mdomo.
Nikamudomo.
Lakini ni best couple by the way.
Ni kweli ni couple nzuri, ila kama wamerudiana, wamekubaliana, it is okay, sisi tupo kwa ajili ya kuwa support.
Unafikiri ni vitu gani kama itatokea wamerudiana Harmonize azingatie, kwa sababu inaonekana Harmonize ndio mwenye shida pale.
Basi akue. Yani kukua, unajua sisi wanaume ndio tumepewa kwa ajili ya kuwaongoza wanawake. Umeona sasa inabidi yeye akue. Kama alikuwa yeye Harmonize ni mdogo, dadangu Kajala ni mkubwa, kama kweli wamerudiana basi natakiwa Harmonize akue ili amweze kuongoza pia dada yetu.
Kwa hiyo mwanamke anataka nini hasa kwenye mahusiano ili atulie, aseme kwamba yes, I'm proud to be a wife ya mtu fulani?
Mwanamke anataka kupendwa tu. Apendwe mwanamke, mpe hela, mpe hela, mpe hela, mpe hela mpaka mwisho.
Eh? Umpende?
Umpende, mpe hela, mpe hela, mpe hela, mpe na muda. Basi.
Lakini Harmonize atakuwa anatoa hela.
Hela natoa.
Wewe unatoa hela.
Mimi mgaigai lakini natoa.
Kwa shemeji unatoa.
Natoa sana niokota sasa.
Ila ubavuni.
Sina.
Haya, nakubali.
Nigombanisha.
Sawa, tuchape na hili pia. Take yako ni hipi kwa wapambe? Kwa sababu inaonekana let's say kwa Mwijaku sasa hivi anapigania penzi lirudi, lakini kuna wakati Mwijaku na Harmonize walikuwa hawako sawa, lakini Mwijaku huyo huyo akawa anasema Kajala amefanya Harmonize asiokote nini, mambo yakawa ni mengi. Take yako ni ipi?
Bwana, ndugu zetu wanakula kutokana na midomo yao sana. Umeona bwana, lakini mwisho wa siku kwamba mapenzi ya watu wawili basi wasijaribu kutia kamdomo kamdomo, wanaharibu haya mambo. Inawezekana kweli hao watu wawili nao wakiwa wanasikiliza hao wapambe wanakuta wanaharibu hizi mahusiano ya watu.
Okay, sawa. Vitu vya mwisho ambavyo ungetamani kuona watu wanaviacha katika mahusiano ili waweze kudumu.
Kusikiliza watu. Yaani msiwape masikio watu kwamba yani ushauri usiwe mwingi sana. Nyie wenyewe mnaweza kama mmegombana, mmekofishana jambo moja zuri, mkakaa chini mkaelekezana, bwana mimi sipendi hili na hili na mimi sipendi hili na hili, basi najua mnasonga. Mimi na ndoa hapa na zaidi ya mwaka wa 10 na mke wangu tunasonga, lakini kwa sababu hatuwapi sana ya time watu, mambo yetu hatuyatoi sana nje, mara nyingi tunamaliza mimi na yeye, maisha mengine yanaendelea.
Sawa, umeanza siku moja kumiliki your YouTube channel.
Yeah, soon tu inakuja, wala sio bana. Hata Mkojani mwenyewe ana support sana hilo swala. Kuna jambo tunaleka kwa sababu mwisho wa siku kama hivi unavyoona kwamba akaunti ya mwanangu imeibiwa. Sasa hivi tungekuwa tunatumia akaunti yangu kwa sababu tuna share vitu vingi sana.
Sawa, cha mwisho tutakwambia mashabiki zako Samofi hapo.
Pamoja na changamoto ambazo tumezipata za kuibiwa channel account ambayo ya Mkojani, Mkojani Gang, lakini tuko katika hatua za mwisho kutengeneza channel yangu ya YouTube, kwamba pia na vitu vingi ambavyo mimi na Mkojani tutaposti huko na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo wasio na hofu, waendelee kutufuatilia kwenye page zetu za Instagram, maisha yaendelee.
Nakushukuru sana bwana Mkojani.
Asante. Ya bwana, kwanza aisema ni pacha wangu haina tabu.
Bwana Samofi. Pacha Mkojani.
Asante ndugu yangu, tuko pamoja.